And then you have to lift me up. Okay. And then I just knew you will be able to do it. Okay, wait, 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 wait.
I did.
I have to put myself. It's not gonna work.
It is.
It's not gonna work.
It's working. He's just worried.
It's not. Okay.
Okay. So no, how it is like this, okay?
Wait, let me tighten this so that nothing comes.
So now I know. So start on jumping here.
Okay. So I don't use this leg.
Yes. No, we use the same.
Okay. So how I jump here.
Here, this way.
Okay.
How do you want to see it?
Like this. Just like, yeah.
You want to do the same too? All right. 1, 2.
Okay. Oh, we can do it.
Ebana, watoto wa kizungu wao wanaita teamwork, ila sisi huku mtaani hatuwezi kuita teamwork bana, hii tunaita relationship. Ebana, huyu ni Harmonize pamoja na Abigail Chams wakiwa nyumbani na wakiwa wanajaribu kufanya wanasema kwamba ni teamwork, lakini ni mazoezi ambayo jaribu kuyafuatilia. Basi wawili hao yawezekana wapo katika mahusiano yale ya hapa na pale bana. Ameandika kwamba Abigail Chams, teamwork make the dreams work, akamtagi Harmonize, yani ushirikiano baina ya kundi la watu ambao wanaita teamwork, basi inaifanya ile ndoto iweze kufanya kazi vizuri. Anamaanisha kwamba yeye na Harmonize basi wa combination yao inaweza ikafanya dream yao au ndoto yao iweze kutimia, ikiwa na ishara kubwa sana katika pande mbili. Upande wa kwanza ambao naweza nikaanza kuelezea ni upande wa mahusiano na upande wa pili ni upande wa kazi. Je, huyu mwanamke amelenga katika upande upi? Na hajaweka wazi mpaka kwa hivi sasa kwamba alikuwa amelenga upande upi, kwa sababu Harmonize naye binafsi huwa anavuta upande wake kwamba mwanamke huyu kwa hivi sasa ni pisi yake. Je, kuna ukweli katika upande gani? Ila wauni wa mjini tunaelewa kwamba hili jambo lawezekana kwamba wapo katika mahusiano yale hapa kwa pale, yani hapa lazima Harmonize awe amepiga, na kama hajapiga basi yuko mbioni sana kupiga. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.